Yes, bana, taarifa rasmi imetoka mara baada ya matukio ambayo yalifanywa na mchezaji wa Young Africans Djigui Diarra. Adhabu zinazungumza vipi? Bodi ya ligi tayari wamepita naye. Mchezaji wa Young Africans amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la kumshambulia mwamuzi wakati wa mchezo kati yao na Mtibwa Sugar. Tukio la kumshambulia mwamuzi, Djigui Diarra michezo mitatu nje na shilingi milioni 2. Lakini pia anakuambia aidha Djigui Diarra, lakini pia wakati huo mchezaji huyo huyo Djigui Diarra wa klabu ya Young Africans ametozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa tukio la kuonyesha kidole cha kati mara baada ya mchezo dhidi ya Mtibwa kutamatika. Wakili msomi niko naye hapa. Adhabu ambazo amepewa Djigui Diarra ni mechi 3 na milioni 2 kwa kosa la kumshambulia mwamuzi, lakini pia adhabu nyingine ni milioni 2 kwa kosa la kuonyesha kidole cha kati mara baada ya mchezo kutamatika dhidi ya Mtibwa Sugar. Wakili, umezisikia adhabu za Djigui Diarra?
Nimezisikia. Wenyewe ndo wameamua, wenye mpira wao. Sasa sisi tufanyeje? Kwa makosa ambayo amefanya, wewe unategemea mimi nitasema nini?
Umeridhishwa mechi 3?
Maana ndio nilikuwa naangalia hapa. Yaani hivi ni vichekesho. Ni vichekesho. Sababu kutokana na matukio ambayo amefanya Djigui Diarra, ukamfungie mechi 3. Ndio mimi nasemaga hii kamati ni ya kubalance story.
Kamati
Ya kubalance story. Suleiman Mwalimu amefungiwa mechi 3 kwa kosa lipi? Djigui Diarra unahesabu makosa mawili, alafu nyingine unapiga faini tu, nyingine unamfungia mechi 3.
Lakini wameyafafanua. Kosa la kwanza alilofanya la kumzonga mwalimu ni michezo mitatu na milioni 2. Kosa lingine ambalo amelifanya la kuonyesha kidole cha kati milioni 2.
Mwamuzi wa huu mchezo amekutwa na nini?
Ameshushwa daraja
Kwa nini ameshushwa daraja unadhani?
kwa sababu alishindwa kutoa kadi pale ambapo Djigui Diarra alifanya makosa.
Kwa hiyo pale alistahili kadi. Kwa maana lile tukio tu lilikuwa linastahili kufanyaje?
Kutoa kadi.
Kufungiwa.
Kufungiwa Diarra.
Akipewa kadi pale. Akichukua kadi pale kwa mfano nyekundu, anakosa mechi ngapi?
Kadi ni mechi 2.
Mechi 2 Sasa rudi huku kuja kuonyesha dole, unamfungia mtu mechi 3.
Kanuni pengine zinasema hivyo wakili, hatujazisoma vizuri, lakini wamempa milioni 2.
Sio kweli. Tumewahi kuona wachezaji wakifungiwa, akiwemo Metacha Mnata kafungiwa kwa sababu ya kuonyesha dole la kati. Wewe unasemaje kwamba kanuni zinasema faini milioni 2, milioni 3? Yaani kwa Djigui Diarra milioni, milioni 2, milioni 5. Anatoa yeye? Si atatoa tu babake mdogo? Kuna vitu hatuusaidii mpira wetu.
Kwamba wakili, unachokilalamikia wewe ni adhabu ni ndogo.
Adhabu ndogo mno kwa makosa aliyefanya huyu muhuni. Na sio mara ya kwanza. Kwa nini kumfokea mwamuzi mara ya kwanza?
Wapi nyingine ilitokea?
Si imetokea Zanzibar ndugu yangu. Kwenye dabi.
Kwa kibendera yule.
Kwani mshika kibendera sio mwamuzi?
Ni mwamuzi wakili.
Sikaenda kumfokea. Alipewa adhabu gani? Walimkaushia. Anakuja kurudia tena, unamfungia mechi 3. Unakuja kuwaonyesha waandishi wa habari dole, unamfungia mechi 3. Yaani matukio mawili kwenye mechi moja, alafu adhabu kiduchu.
Adhabu ni mechi 3 nje Djigui Diarra, lakini pia michezo pesa ameichangia TFF na bodi ya ligi shilingi milioni 4.
Pesa ina nafasi gani kwenye adhabu? Pesa nayo adhabu? Yaani pesa adhabu?
Ndio hivyo inavyobainishwa.
Nani anakudanganya pesa adhabu?
Fine.
Adhabu ni kufungiwa kucheza bila mashabiki.
Fine.
Adhabu ni kufungiwa kutokucheza mechi. Ndiyo maana yaani wewe leo hii umwambie kiongozi yoyote wa Yanga ziondolewe hizi adhabu za mechi 3, ulipe milioni 5 au afungiwe huyu mechi 3, atakubali lipi?
Atatoa fine.
Sasa kuna adhabu hapo? Faini sio adhabu kwa TFF.
Wewe unadhani rungu libidi lifike wapi?
Afungiwe tu mechi 7, 8, 5, yani kwa mujibu wa kanuni hapa ilitakiwa mechi zisipungue 5.
Bani hiyo.
Hey, iko wazi. Lakini kama una mchezaji ndani ya mechi moja makosa mawili tena makubwa, halafu unaenda kumpa mechi 2, 3, unamfungia mechi 3 kwa sababu Suleiman Mwalimu amefungiwa mechi 3. Huku ni kubalance story, na ndio hapo mpira tunaudumaza kwa sababu ya kubalance story.
Wana balance story na ipi ile ya Selemani Mwalimu?
Kwa sababu walipigiwa kelele, mwalimu kafungiwa mechi tatu sijui nini, wakaona na huyu tumfungie mechi tatu.
Kwamba wanataka
Kosa la kwanza ili kwa Diarra. Haya, mwalimu tunahesabu kosa moja. Diarra kafokea mwamuzi Zanzibar. Diarra kafokea mwamuzi Bara Dodoma pale. Diarra kaonyesha dole la kati Dodoma pale. Unamfungiaje mechi tatu huyu?
wenyewe wamejiridhisha, wameona hizi ni adhabu stahiki kabisa wakili.
Ndugu yangu, kuna vitu vinachosha sana. Hata tukiviongelea namna gani haviwezi kurekebishika.
Wewe unadhani kwa nini sasa kama binafsi wewe unaona adhabu hizi ni ndogo? Unataka kusema kwamba ni bodi ya ligi na TFF wanaipendelea Young Africans?
Sio kuipendelea, ni uoga tu, ni nidhamu ya uoga.
Wanaogopa nini sasa?
Kamati ya masaa 72 ina nidhamu ya uoga, inaogopa Yanga. Si wameshawaandikia barua? Au Yanga hawajaandikia barua bodi ya ligi kwamba wanataka majibu kwa nini wamesema Simba amenyimwa goli halali?
Kwamba oh, nakumbuka waliandika
Hawajaandika barua. Wanahitaji majibu, wanaishinikiza. Bado kidogo tu waambie hamfai hapo, ondokeni. Kwani msimu uliopita walioiondoa bodi ya ligi ni kina nani?
wao wenyewe Young Africans.
Wanaogopa ataondolewa, ndio maana waweke adhabu zinazostahili kwa Yanga. Hii sio sawa. Yaani kuna vitu tunatakiwa tuviangalie kwa ukubwa wa mpira wa miguu wa Tanzania. Sio sawa. Alafu jana eti tunarudi tunalalamikia timu ya taifa imefungwa. Kwa ujinga kama huu tutafungwa sana yani. Tutafungwa mno.
Na hilo linaingia huko.
Si ndio njia za kusaidia mpira wetu?
Wanapita njia ambazo si
Si nidhamu tuwazungumzie hapa. Mpira utacheza bila kuwa na nidhamu?
hapana.
Sasa kama hujaadabishwa nyumbani, si inabidi ukaadabishwe ugenini? Aibu inakuwa wapi, kuadabishwa ugenini au nyumbani kwako? Aibu kubwa unaipata wapi wewe? Kwa mfano wewe unapewa adhabu na mzee wako au unapewa na jamii mtaani. Wewe unachagua kupewa adhabu na nani?
Na mzee wangu nyumbani
Sasa kama mzee wako anakudekeza,
unakuwa kijana mbovu.
basi acha tuwe wabovu na tutaendelea kupigwa, kupigwa, kupigwa na kupigwa. Lakini matatizo tunayatengeneza sisi wenyewe na yatatukuta sana.
Pengine ni kama Young Africans pia mashabiki wamefurahishwa na hiki kwa sababu Djigui Diarra ni mmoja ya mhimili mkubwa kwenye kikosi chao.
Lazima wafurahie. Lazima wafurahi. Na kuhakikishia mimi, lazima wafurahie sana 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 sana. Sijui unanielewa? Sana. Kwa hii adhabu ambayo wamepewa, hakutarajia hatua Yanga. Kuanzia viongozi inawezekana wakawa wanajua kutokana na mipango yao. Hujasikia hapo engineer ametajwa kwenye adhabu? Hujasikia? Lakini makosa amefanya, utasikia tu tumempa onyo kiongozi huyu. Lakini mashabiki hawakutarajia. Mimi nakuhakikishia Yanga wengi walikuwa wanajua Djigui Diarra zimepungua mechi 5. Wewe rejea mechi na Mtibwa. Hiyo hiyo na Mtibwa mzunguko wa kwanza. Yanga wanacheza na Mtibwa. Diarra alifanya nini?
Kuna mchezaji alimsukuma hivi.
Kafanywa nini? Ana matukio lukuki huyu mtu.
Zingine waliona nyepesi zile.
Kuna faulo nyepesi na faulo nzito.
Wengine marefa si wanaacha tu ili wasiuharibu mpira kila saa filimbi.
Yaani kwanza yani hawa kamati imeniharibia siku vibaya mno. Hakuna siku ambayo imenivuruga kama siku ya leo.
Lakini michezo mitatu kwa Diarra ni mingi sana kwa hali ya Young Africans.
Ina wingi gani? Na wameiangalia michezo. Umeiona ratiba ya Yanga we? Umeiona ratiba ya Yanga?
Ratiba ya Yanga sijaitazama vizuri.
Anaenda kukosa mechi na Prison. Ngoja nikuonyeshe. Mbona vitu viko wazi? Yaani wameangalia hizi mechi hazina madhara. Inawezekana kutokana na mapumziko ya ligi, ligi imesimama, inawezekana pia na adhabu zikawa zimesimama. Kamati ya masaa 72 pia imesimamisha kufanya kazi. Kwa hatuwezi kujua, tusubiri na kuona. Nafikiri jambo lishaenda mitaani, lishafika. Hakuna kitu ambacho tena cha kamati kupata shida kwa ushahidi, kwa sababu amesimama msemaji wao na kuthibitisha kwamba lile sio tukio la kiungwana. Ukiondoa kutaka kumpiga refa vibao, lakini lile tukio la kuwaonyesha nyinyi dole la kati, imesikitisha sana, imeniuma. Lakini pia hata Ally Kamwe pamoja na utetezi wake kusema hakuwaonyesha waandishi wa habari, wakamuuliza kawaonyesha nani? Kawaonyesha watu pale walikuwa wanazomea tayari.
Kuna wapuuzi fulani.
Kuna wapuzi fulani. Hata yeye mwenyewe aliotoa hiyo kauli kuna wapuzi fulani, kwa sababu rasilimali watu walokuja kuangalia mechi na kuwaita wapuzi fulani, walolipa viingilio vyao, wametoka majumbani mwao, Wamekuja kuangalia mechi baina ya timu yako na timu nyingine, japokuwa wewe sio mwenyeji, lakini kuja tu vuta picha kwamba Yanga inacheza alafu watu uwanjani hakuna, hata kama Yanga sio mwenyeji, inatafsirika vipi? Umeona? Kwa hiyo ule ujio tu alafu wewe ukawaita wapuuzi fulani, inawezekana akawa mashabiki wa Yanga pale wameitwa wapuuzi fulani, umeelewa? Sababu sio kwamba wote wanapenda vitendo vya kipumbavu, hata wakiwa mashabiki wako. Wewe kitendo tu alichokifanya Djigui Diarra, kwanza umefungisha, pili unataka kwenda kuleta complain kwa marefari. Tayari hata inaweza ikawa shabiki wa Yanga alafu akakuzomea we mshamba tu, akikuzomea wewe unamuonyesha dole la kati, anatokea msemaji anaoita wapuuzi. Hatushangai kwa sababu hii timu tamaduni zake ni na viongozi wake ni kuwaita watu wao majina ya ajabu ajabu. Alishawahi kusimama rais wa hii klabu na kuwaita wale wala mihogo. Kwa hatuwezi kushangaa.
Nakumbuka
Kwa hiyo akija Ally Kamwe akisema wapuuzi fulani, mechi ilikuwa inahusisha Yanga na Mtibwa. Wewe unadhani kuna mashabiki wa Mtibwa wanaenda waliotoka Yanga?
wengi pale kwa Young Africans.
Kwa hiyo kawaita wapuuzi fulani tu. Na yeye mwenyewe Ally Kamwe amewaita mashabiki wa Yanga wapuuzi.
Wakili, pia tuzungumze kwa namna ambavyo unahisi ni adhabu zinaweza zikastahili kwa ukubwa gani kutokana na ukubwa pia matukio ambayo ameyafanya. Tukio la kwanza la kwenda kumzonga refali, amezuiwa mpaka na viongozi wake, lakini bado alikuwa ni mtata kweli kweli. Tukio la pili ndio hilo ambalo tumelizungumza hapa la kuonyesha ishara ambayo pengine sio nzuri kwa taifa letu kutokana na maadili ambayo tumejiwekea. Unadhani ni lile lungu la mechi 5 na faini milioni 10 ndio linastahili zaidi ama ni zaidi ya hapo kutokana na ukubwa wa matukio ambayo ameyafanya?
Kwanza tuanzie hapa kwenye hili swala ambalo linazungumzwa au limezoeleka kwa Djigui Diarra la kuwakolomea wa marefari. Hii Djigui Diarra hakuanza leo wala jana. Djigui Diarra anaonyesha pawa yake, anaonyesha jinsi ambavyo anawafokea wale ambao wanamsimamia hata huko kwenye uongozi wao, kwa sababu Djigui Diarra hajaanza leo. Rejea mechi ya Zanzibar na Mtani ya dabi.
Nakumbuka.
Djigui Diarra amemfokea Kibendera mpaka Kibendera akawa hajui aamue nini.
Yeye ndo alimfokea kibendera ile.
Lakini ukitoka hapo, kwa nini nakwambia amezoea yale mafunzo ameyapata kutoka kwa uongozi wake, namna ambavyo wanaishi naye. Angalia kitu ambacho baadhi ya viongozi akiwemo nafikiri meneja,
Yes, Walter Harrison, manager wa Young Africans.
angalia kile kitendo cha kinidhamu ambacho Djigui anakionyesha juu ya meneja wake.
Nataka kumkunja kabisa.
Umeelewa? Niache uniambii kitu, wewe una lolote, wewe unalipwa kama ninavyolipwa mimi tu, wewe mbwa kama mbwa wengine.
Kwamba ndio maneno aliyoongea.
Kimoyo moyo unatafsiri hivyo. Kama yule ndio kiongozi wako wa kempu, kiongozi wako wa timu, anajua wewe unalala saa ngapi, unakula nini, unapokea vipi, mshahara wako umeingia hujaingia, unamkataa mpaka ashuke rais.
Unapokea bei gani?
Ndio pale ameenda kwamba amemsikiliza. Basi kausha bwana, nitakuongeza milioni 10. Wote ana nafasi gani yani? Wote ana mwili kuliko hata Engineer Hersi.
Mpaka ije ngazi za juu.
Ana mwili kuliko Engineer Hersi wote.
Lakini
Kachemsha, hajasikilizwa. Ana kichwa kikubwa kuliko engineer. Lakini hajasikilizwa, maskini ya Mungu. Yale ni maelekezo au ni vitu ambavyo watu wanalelewa hovyo. Mtoto wako ukimlea hovyo, lazima kwenye jamii afanye vitu vya hovyo. Kwa hiyo mimi natarajia jambo la kwanza, Djigui Diarra, kamati ikirudi kazini itamfungia tu, na faini za mapato ya kutosha tu kuingiza TFF zipo pale tayari zimeshajieleleza. Jambo la pili, amefanya engineer,
kafanyaje tena engineer?
ametoka jukwani ameingia kwenye pitch. Ile ni kazi ya Walter, amekwenda kuifanya yeye, haruhusiwi kikanuni, haiko sawa. Sijui umenielewa? Sasa nafikiri naye kamati naye itafanyaje? Itamchukulia hatua bila upendeleo, bila kujali nafasi yake, bila kujali jina lake. Kamati kuanzia Djigui Diarra kwa kuonyesha dole la kati waandishi wa habari, lakini pia haya matukio ya kufokea fokea, idadi gani ya mechi Hao ndio watajua, lakini kuanzia 5 hazipungui hapo. Kuanzia 5 kwenda mpaka 8 7 huko.
Ndio furaha yako, unataka hadi usifikishe 10. Si ligi imeisha sasa hapo wakili.
Sasa ndugu yangu, si tunasema Djigui Diarra ni mchezaji mkubwa. Unawezaje kujua nafasi yako? Unawezaje kuzuia tempa yako?
Jazba.
Jaziba gani wakati Bakari Nondo Mwamnyeto ashaenda please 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 please, lakini wewe usikii.
Captain.
Kamuona pia mbwa tu. Kaja Ota Hassan kamuona mbwa tu. Kaja sijui nani kamuona mbwa. Wachezaji wenzie wote mbwa tu. Kashuka engineer sawa we mtu.
Ndio umenileta mjini.
Hii sio sawa. Hii sio sawa. Sijui unanipata? Kwa hiyo tu nini tukiwa tunayaangalia haya matukio kwa ukubwa wake, mi kwanza imenichukiza, afadhali hata walivyokunjana wenyewe kwa wenyewe, lakini kuwaonyesha nyinyi vitendo vya matusi, kuwaonyesha nyinyi ambao mnamposti na kutangaza kazi yake, lakini amewakosea, amewaambia nyinyi ni namna hii tu. Mimi sitaki kurudia kwa sababu nitakuwa natukana.
Sawa, wakili bwana, kauli za Ally Kamwe na bila shaka pia ulizisikia namna ambavyo pia alikuwa akizungumza kwenye swala la usajili. Akaenda mbali akasema kwamba sajili zote ambazo pia mnaziona, rais wao Engineer Hersi alikuwa hahusiki, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni mapendekezo ya makocha mbalimbali ambao wamehudumia Young Africans, na akamuomba safari hii rais wa Young Africans pamoja na makamu wake Arafat Haji warejee kwenye majukumu yao ya kuhakikisha kwamba Young Africans inapata wachezaji bora, namna ambavyo walifanyaga kipindi cha kina Pacome, cha kina Maxi Nzengeli, lakini pia Aziz Ki, Yao Kouassi Attohoula na wengine wengi.
Unajua napata mashaka na naona kuna hawa influencers wa Yanga wanaweza wakawa wanalipwa umate mate mwingi.
Kwamba Young Africans wanalipa wale influencer wa Yanga,
Hilo liko wazi. Ila inawezekana kuna wengine kwa sababu wanaonekana vichwa vimechachuka hawaungwi humo. Mfano, kuna ndugu yangu mmoja Kapteni Kizinga. Kapteni huwezi kukuta akizungumza madhaifu ya injinia wala ya Yanga. Huyu ni mtu muoga na inawezekana akawa kwenye wale top 5 wanaokula mlungula mkubwa wa influencers, yeye yumo.
kwamba Kizinga na mwenyewe anampa okoto.
Hilo kwanza sio la kuwekea mashaka. Anakula maokoto vizuri tu. Ila
Mwingine
atakuja kulia wapo wengi, wapo wengi.
tuwataje kwanza tuipate list yao. Umeanza na Kizinga.
Pale
Baraka rafiki yake Kizinga sana.
huyo ndo kataka kupigana mpaka na waya. Yaani fence zile kataka kupigana nazo. Yaani huyo ndo usimuongele. Umesema rafiki yake ni rafiki yake wa jasho na damu. Lakini ukimkuta Godi Yanga humwambii kitu. Machili dini kidogo, Machili dini kidogo
Ina muhukumu lakini ana
inamuogopesha, japokuwa mwenyewe kutoka hadharani na kusema kwamba hapa pana uovu, lakini tukikaaga swaiba wangu huyo ananipa vile vitu vile vitatu. Lakini dini inamuogopesha milungula sio sana, anakula kile cha haki, lakini kwenye ukweli anasema, lakini anang'ata maneno.
kwa upande wa Kevo
Sawa, si ndo machawa waliopindukia bwana.
wewe ndo kabisa.
Kevo na Kevo Fama wao si ndo wehu waliochizika. Hawa ndio wehu waliochizika. Ukimkuta Dosa kwenye wale wawili wenye akili, muongeze na yeye. Umeona? Shetani wa Yanga wanamuona kama hajui anachokizungumza, lakini yule ni mtu makini sana. Alafu ukikaa naye ana vitu anaweza akakupa wewe mwenyewe ukasema kwamba ni kweli.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wanawatumia hawa ma-influencer wakubwa mashabiki wa Young Africans kuziba aibu ambazo labda wanazipata, sajili mbovu za engineer kuzifunika. Maana wengi wanasema kwamba wenyewe pia wameunga hoja kwamba hakufanya engineer, ilikuwa ni mapendekezo ya walimu mbalimbali.
Ndio maana
Kizinga akiwemo ambao umemtaja.
wameunga mkono kwamba injinia hakusajili. Ndio maana nimekutajia watu na akili zao mnemba. Si umenielewa? Hawa watu akili kidogo mnemba. Kwa sababu huwezi kusema injinia. Unajua kuna utofauti mdogo sana ambao unatofautisha kwetu na kwao. Saizi angekuwepo Mshindo Msolwa, angeambiwa wewe ndio kasajili. Hiyo unanielewa sasa? Lakini kwa sababu hayupo, Ally Kamwe atamtaja nani?
Mwenyekiti
Atamtaja nani kasajili?
kocha
Wewe unajua sisi tukikoseaga lawama zinaenda wapi?
kwa Mangungu nakumbuka.
Saizi wanamtaja kocha. Kama kocha kweli kasajili, kwa nini umbakishe?
Wewe na kuingia akilini, kocha kasajili. Sawa, kashafanya makosa, kashakula mlungula, kashadalalia. Kwa nini unambakisha kocha?
Na wanasema pia haendani pia na muundo wa Young Africans namna ambavyo inacheza, lakini bado yupo.
Injinia anatumia vigezo gani vya kumbakisha huyo kocha? Haendani, kwanza amesajili usajili mbovu. Pili, haendani na muundo au matakwa ya timu inavyotakiwa icheze. Unambakisha kwa vigezo gani?
Na akaona ngoja nimuongezee mtu ambaye atakuja kuongeza ubora kidogo, yule pale Abdulhamid Mwalimu.
Nani? Kivuli kile. Kocha ya safari yake imefika.
Kivuli.
Kile ni kivuli.
Pedro.
Safari yake imefika. Shika haya maneno.
Wakili.
Mimi ndio nakwambia. Kumfukuza katika kipindi hiki ni changamoto. Lakini tayari wameshaanza kupunguza watu wake. Wameshaanza wasaidizi wake wapo wangapi sasa hivi?
Yuko Patrick Mabedi na ameongezeka huyu Abdulhamid.
Sasa hivi kuna Romans. Kuna Romans wanasema kwamba wanamtaka Fadlu Davids.
Niliipata hiyo.
Wewe unategemea Fadlu Davids anaweza akawa na mambo ya kitoto?
Lakini kama wakimpata kweli, sio wamepata mtu kweli kweli.
Sikiliza kwanza nikwambie. Ukiona kocha ametoka Simba kwa makubaliano binafsi ya kuvunja mkataba, yani kwamba sio Simba wamemwacha, ila kocha ameiacha Simba kwa kupata maslahi makubwa zaidi, huyo kocha kurudi Bongo ni sahau hili, ni ndoto. Rejea, rejea na kuhakikishia, rejea. Lechantre tangu Lechantre amerudi Bongo? Hajarejea. Sawa eh? Lakini nenda kwa Sven. Saizi anafundisha Europe, Belgium huko. Wewe unategemea Fadlu Davids kutoka South. Kwanza tumemtoa kule kwa Arabu, ni raia wa South Africa. Tumemtoa kule kule Morocco kama kocha msaidizi. Tumekuja tumempa CV kubwa. Yaani tumemtengenezea CV yake kwa upana. Kwa kucheza mashindano ya fainali kama akiwa mashindano ya fainali ya CAF akiwa head coach. Sijui unanielewa eh? Leo hii eti aje kufundisha Yanga ambayo haina records yoyote. Unajua hata hawa makocha kuja kwenye hizi timu zetu wanaangalia records za timu.
Kwamba Yanga hawana chochote.
Wana record gani ya kimataifa ambayo inaweza ikawabeba, ambayo inaweza ikawasaidia kwamba kocha akasema hapa naenda kutengeneza future yangu.
Wanazo robo finali za kwao pale.
Robo finali ngapi wanazo? Kwenye ubingwa wao mara 4. Wewe tangu
Wana finali pia.
sawa. Wewe tangu umeanza kuifuatilia michezo, Yanga wana robo finali ngapi? Yaani wewe kwa umri wako ya Mamelodi ya klabu bingwa moja, kwa umri wako tangu umeanza kuwa mwandishi kwenye kari yako uandishi tangu umeanza mpaka sasa, na tangu umeanza kupata akili, Yanga wana robo finali ngapi ya klabu bingwa?
Naikumbuka ile Mamelodi. Moja.
Hapo kocha mwenye akili timamu anafuata nini?
Tuongeze na hii finali la shirikisho.
Fainali ya kombe mwaka gani hiyo?
Ya shirikisho. 2023 nadhani.
22 huko.
22, yes.
Sijui umenielewa? Sasa tangu 22 alafu baada hapo unacheza robo finali moja, hauna tena maendeleo ya kimpira.
Unaishia makundi.
Kocha gani ambayo mwenye future ya kutengeneza CV zake kwenye vyeti vyake atakuja kwenye klabu yako? Yaani Fadlu Davids atoke Simba akiwa ameifikisha fainali, msimu uliofuata amepata dili nono, anaondoka zake anaenda karibu na Ulaya, alafu akirudi Bongo arudi, si bora arudi Azam.
Fadlu au Simba kwenye.
Yanga walimtaka Ibenge. Ibenge kaiangalia Yanga kaipekua. Ina CV gani ya kunifanya mimi nikasimame pale niuzike?
Mbona kaenda Azam hawana CV kubwa?
Azam FC tayari wana miundo mbinu inayomruhusu kocha na management kufanya jambo.
Kaona hapa zangafanya kitu kikubwa zaidi.
Sasa msimu wake wa kwanza Azam ilikuwa haijawahi kucheza hatua ya makundi. Uongo kweli? Ibenge hajaifikisha, amefikisha.
Ameifikisha
Tayari manake hii timu ina improve kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
sahihi.
Yu umenipata hapo? Lakini achana na huo msimu wa kwanza kucheza hatua ya makundi. Kwenye hatua ya makundi Ibenge ameifanya Azam kuwa na pointi 9. Yanga kwenye robo finali zake amekuwa na pointi ngapi?
Anaishia alama 8 tu.
Uone hapo kama kuna utofauti. Kwa sababu hawa makocha hatuwaleti kwa sababu ya mashindano ya ndani. Tunawaleta kwa sababu ya mashindano ya kimataifa.
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba hata kama watamtaka Fadlu ni ngumu sana kumwaga wino Fadlu Davids. Yeye mwenyewe hataridhika na rekodi za Young Africans.
Sio Fadlu mbali huko.
Yanga hata wakimtaka Juma Mgunda ni ngumu. Juma Mgunda hampati.
Juma wanampata bwana. Huyu jamaa wa Tanga.
Ana future gani? Yanga ana future gani? Unapoenda kwenye timu kubwa, manake future yako kufanya makubwa. Unajua Juma Mgunda ana rekodi zake ambazo zaidi ya moja ugenini, mechi za kimataifa. Sijui unanielewa?
Nakupata.
Hii ni rekodi ya nani?
Ya Juma Mgunda.
Ya Juma Mgunda. Kuichukua Simba kuipeleka hatua za makundi, lakini ukiwa umeshinda mechi ugenini, umeshinda mechi nje ndani.
Wakili tuame hapa. Au bado nataka kuendelea kutia misumari?
Na kidogo, sijui umenielewa?
Sawa.
Kwa hiyo hata Suleiman Matola hawezi kuifundisha Yanga kwa vyeti vyake, labda Mkwasa
Nakusikiliza. Hata Matola. Chazi.
hana rekodi. Matola ana robo finali 7 yule.
Ndio.
Kwa hiyo ni ngumu.
Hata Julio kwa hiyo hutaki hawezi kupata nafasi.
Sidhani. Kwanza Julio changamoto nyingine anaichukia Yanga kuliko wazazi wake. Sasa hapo sijui kama anaweza akaenda pale akafundisha.
Sawa bana.
Na
Yes bana, pamoja na yote ambayo tumeyazungumza ambayo yanatokea katika klabu ya Young Africans, ila bado msemaji wao akatangaza imani kubwa akasema kwamba hajaona timu ambayo itaweza ikampokonya Young Africans ubingwa.
kwa timu gani?
Young Africans.
Sasa hivi waishukuru hii break ya FIFA.
Lakini
FIFA tournament imewasaidia Yanga.
tungeona mengi.
Tayari saa hizi wangekuwa washaupoteza ubingwa. Sasa we kwa hali ile kila siku wewe ukicheza unaumia. Kila siku ukicheza mpaka kwenye kope. Wewe unategemea saa hizi wangekuwa na majeruhi Yanga timu nzima.
Wodi ya wagonjwa imegeuka.
Hey, kwenye klabu ya Yanga hilo halina ubishi. Kwa hiyo hata hizi mechi, manake saa hizi tangu tumepumzika, saa hizi tungekuwa tunazungumzia mechi mbili zishachezwa.
Tushashuhudia matatizo kama sare mbili za Yanga. Kwa maneno yako angekuwa anafungwa kabisa.
Saa hizi sio sare tena. Saa hizi tungeenda kwenye kufungwa. Rejea. Tunaenda kutoka kucheza dabi, anarudi anacheza na nani? Na Tanzania Prison.
Prison.
Tanzania Prison ambao ameisumbua, yani mipango ilikuwa mingi. Imetoka Mbeya imeenda Tabora. Siku ya mechi asubuhi wanaanza safari, wanafika saa 8 mchana, saa 10 mechi Dodoma.
Lakini bado
Lakini goli wamekuja kufunga dakika za jioni. Baada ya hapo wanaenda kucheza na Azam FC, matokeo sare.
0-0.
Wanakuja kucheza mechi na nani, matokeo?
Kubwa sukari.
Sio Mtibwa.
Nani tena alicheza naye?
Sio Mtibwa, kuna timu amecheza naye. Wana sare, eh? Yes, matokeo sare.
TRA. Sare.
Wanakuja na Mtibwa, matokeo kilichofuata
Sare. Ilifuata sika mapumziko.
kufungwa.
Wamefungwa na nani?
Yaani wangecheza, ndo tunazungumzia sasa kwamba kungekuwa na muendelezo.
Wangeendelea.
Anakutana na Tanzania Prison, unafikiri angemwacha? Angeswekwa. Hakuna namna.
Ni kama sasa hivi wana Simba mmepata imani kubwa na kuendelea kuona kabisa Young Africans ndio washapotea.
Sasa kwa nini tusipate imani? Kama tunacheza Zanzibar, mechi unaiona, unatuzulumu mtani, unatuzulumu pira lingi. Tunatoka hapo tunakuja kucheza na Big Stars, mdogo wake Uto, tunachapa. Tunatoka hapo mechi inaahirishwa, inatutoa mchezoni kidogo kwa sababu tuna relax. Tunaenda kusale na nani? Na Pamba. Pamba ambayo imesheheni vipaji, ikiamua kubato na wakina Yanga. Pamba ni nafasi ya pili, Yanga nafasi ya 6.
Kwa sababu ulitoa nayo sare unaika daraja hili.
Sio kutoa nayo sare tu, ina wachezaji nje na watu ndani na watu, tofauti na Yanga sabu ioni.
Yuko Buba.
Sasa wewe unaona ana msaada gani?
Mbona kama ataka kucheka?
Buba hajasajiliwa na engineer kwa mujibu.
Ni kocha.
Ni kocha. Okelo kocha.
Kocha.
Bigirimana kocha.
Kocha.
Dumbia kocha.
Kocha.
Ekua kocha. Mwanengo kocha. Boyeli kocha.
Wote hao.
Sijui umeipata hapo. Ndio maana wakati tunaanza nimekwambia hivi, Yanga wanakosa mtu wa kumtupia hizi lawama. Yaani pale nilitumia akili kubwa kukwambia sisi Simba timu yetu ikiwa inapitia vipindi vigumu, anatupiwa lawama nani?
Mzee wangu Mangungu.
Basi angekuwepo Mshindo Msolwa, huu usajili tungeambiwa kafanya yeye. Lakini sasa haya sasa hajafanya engineer, kafanya nani?
Si makocha, wakili mbona uele makocha?
Kocha gani? Wakati tunaona engineer anapanda ndege anamfuata Okelo.
Wako wengi
Engineer anapanda ndege anamfuata Augustine Okrah.
Wanasema akatumwa na